We gonna have another baby.
Wow.
We gonna have another baby.
Hello peoples, welcome to the
Wakaba Family.
Family. Hey, they una shout.
I'm here, Baba Blessing, Baba Dylan, Baba Jaden. Say hi my wife,
Hi.
my daughter,
Hi.
my son,
Hi.
my boss. Sasa ni asubuhi njema. Yaani mnacheka.
Okay, bye, boss.
Thank you for coming. Remember to subscribe to the Wakabas.
Family.
Subscribe, share, like and comment.
I can.
Comment.
Comment yote unaandika pale, tunasomaga, ikiwa mzuri, ikiwa baya, yote tunasomaga.
Ah ah. Ngoja niseme.
Ehe, sema ikutoke.
Ikiwa mzuri tunasoma, tuna reply, tunaweka heart emoji na tuna like.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuongea tu ukweli.
Eh.
Ikiwa baya, mtu ni mtu tu.
Tuna delete. Ehe.
Nitasoma, nitaona ni nani kama Ashiri sijui anatuulizaga nini.
Ehe. Ehe.
So nitasoma, nita remove na nita hide the user from the channel.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwanza nikiona hapo una commentigi message kama tatu nne mbaya, hiyo naendaga na ni ya kuremove.
Ehe. Ehe.
No number.
Kazi hata si blocking, kazi yangu inakuanga ya kuremove hizo messages.
Ukiremove ataona hiyo ingine.
Na hata akiona ni sasa hiyo ni hiyo comment yake nimetoa.
Ehe.
Haina haja ya nikae hapo, we umeona makosa yangu na mimi sioni makosa, sisi tunasikia tukiwa sawa, but wewe unaona nimekosea and then unakuja kuniattack. Then nisome niiweke hapo, ati hata mtu mwingine akikuja anasoma anaiweka hapo, haina haja. I normally delete the comments and I remove the user from our channel.
Okay. Kwa hivyo tunafurahia ujio wenyu.
Ujio wenu.
Karibu na ukae na zote.
Mbili na hata ya tatu ukipata.
Sasa tunataka ku break news kwa Wakabas. Nataka ku break news kwa watoto wa Wakabas na Lecho Charles.
Children. Wakaba children.
Wait.
Eh?
I do it.
Eh? Which? Sit properly. You want to hear news? Sasa sijui babe.
Unajua ni asubuhi. Guys, wacheni niwaambie ni asubuhi. Ni asubuhi tukaona venye leo ni holiday, kuna watu watajua vitu zenye hatutaki wajue before.
Nikasema you must break news. Pale it is a breaking news.
Lazima tu break news before wao wenyewe wajionee. Juu sasa unajua leo wana shida home. So watashinda na remote. Alafu waende huko kuru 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 kwa channel ka wapate ala.
Ehe.
Hey. So tukaona leo ni kuamka na ku break news tumalizane na hii kitu.
Tukasema kwa sababu zile zikiendelea tusiweke video watu pilini wakiona, kwa hivyo hiyo video zimekuja zinafuata.
Ha? Na ninaendelea hapa nikikunywa tu maji moto. Juu wacheni niwaambie tu maji moto.
Na homa ndio hiyo. Sasa niko na vita ama dena haro, niko na vita na hii watoto. Hiyo ndio breaking news, kwa sababu sometimes unaona Dei wanagombana na Bresi. Bresi amegombana na Dei. Kuna wakati tena Bresi aliangusha Dei huko bedroom, na nikamwambia akimwambia baba pole pole, usiseme usiseme. Sometimes unasikia Bresi akisema, Bresi kuna kitu ulituambiaga mnahitaji mtoto mwingine, si ndio? Mtoto mwingine? Wewe unataka mtoto mgani?
Kijana.
Kijana. Naye Bresi.
Msichana tu.
Sasa tunajiuliza, nikienda kwa duka ama supermarket ninunue mtoto, na kama wewe mnabishanaga na Dei, mnagombana na Dei, na wewe
Dali, mimi nimesema msichana twins.
msichana twins. Chukua hiyo Baraka. Au Baraka ni huyu, chukua ya twins.
Amen. Amen.
Ya twins.
Amen. Amen.
Sasa naulizaga hivi, tulikuwa tunaulizana na mama yako. Tunafikiria kutafuta kuleta mtoto mwingine. Sasa tunaulizana, mimi mnagombanaga wewe na Dei.
Naivasha kuuzi.
Mimi mnagombana na Blessing na Dei. Nikileta mtoto mwingine si nyumba itakuwa na vita.
Aki. Sometimes unakanga kwa hii nyumba unasikia tu kama unaweza hama.
Haitakuwa na vita.
Wewe unataka msichana na wewe unataka na sasa
Kijana. Ama basi
na tuseme msichana akikuja utampenda?
ama ikuwe twins, kijana na msichana. Tukue iko.
Sasa mtoto ni Mungu anapeanaga, si ndio? Tukiweza supermarket zote tukose tupate na msichana.
Ni sawa.
Tuende supermarket zote tukose tupate na kijana. Wewe utafurahia kupata brothers?
Blessing at the supermarket.
Ni supermarket gani watoto wananunuliwa?
Supermarket gani inauzanga?
Mi si tumefunzwa na teacher, tunaelewa.
Tumefunza na teacher. Wewe unaelewa? Mwalimu gani wale wafunza?
Blessing ako grade 5. So amesoma hata kuliko wewe.
Bei. Sasa asante. Umewaambia sijasoma. Thank you.
Sio hivyo, amesoma vitu mingi hata kuliko wewe zenye sisi tulikuwa tunajua tukiwa grade 5.
Unaona ile teacher mwenye uko umeongea naye jana? Yeye ndo anatufunza.
Teacher Victor.
Sasa dei.
Ngoja. Juu sasa nasikia ni kama umenishika vibaya na tuko katikati ya video. Unaona watoto saa hizi wa grade 5 wamesoma vitu mingi kuliko zenye sisi tukiwa standard 5 tulikuwa tunajua.
Ama 7.
So umesikia venye amejibu? I know.
Kwa hivyo wacha tu.
Hiyo sio breaking news kwake. Yeye anajua, achajua.
Sa dei.
Na unasikia mpaka achasema ni nani amemfundisha teacher huu?
Victor.
Dei, mtoto ananunuliwa wapi?
Oh.
Ni supermarket mtoto ananunuliwa?
Anatokaga wapi?
Tunakuuliza swali. Mtoto anatoka wapi?
Mji.
Tujui. Wewe ulitoka wapi?
Tuma.
Ile kwa tumbo. Tumbo ya nani?
Mimi.
Tumbo ya nani? Ongea na nguvu ah.
Ah.
Dei, nilikwambia ni mwanaume. Ongea na nguvu, acha kuongea kama msichana. Tumbo ya nani?
Mama.
Ya mama. Ulikuwa kwa tumbo ya mama? Na sirudi. Sasa tulikuwa tunajiuliza Bless. Sasa hivi ukileta mtoto mwingine hapa, sio vita itakuwa kali? Wewe unapenda tuwe na mtoto mwingine? Wewe unapenda tuwe na mtoto mwingine?
Ai, hao watakuwa wakipigana huku mimi nitahama. Oh.
Tukileta mtoto mwingine mtahama?
Kama wanapiganaga wakiwa wawili unasikia kama kichwa itatoka na wazimu.
Mami, mimi nitakuwa naosha vyombo na kama na nyumba naosha nyumba.
Unamsaidia? Saa hii. Sasa mama yenu ako na story nataka kuwapatia.
Story. Nakunywa maji.
Mama yenu ako na breaking news anataka kuwapatia.
Kwani hiyo ilikuwa breaking?
Ni kuwatayarisha kimawazo.
Tumefungana.
Tumefungana.
Pole, utafunguka.
Utakunywa maji moto? Sasa babe. Mwaga mtama kwenye kuku wengi. Na kuku wengi ni hao wako hapa wawili.
Guy, nyinyi ni kuku.
Nimesema kuku. Nimesema kivi.
Guy,
Nimesema mwaga mtama.
ni watoto wangu unaita kuku.
Nimesema mwaga mtama kwenye kuku wengi.
Hawa ndio kuku wengi.
Sijasema Blessing na Dei kuku, nimesema kwenye kuku. Ni msemo unasemaga.
Dad, si ni kuku?
Hii sio kuku.
Ni kuku. Sawa, sawa.
Hapana.
Sasa.
Ni sasa hivi.
Sasa.
Ni sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi.
Basi. Nakumbuka venye nimekuwa mgonjwa. Nimekuwa mgonjwa kwa nini?
Mungu ana kichwa mara unatapika
Kai, anatapikaga.
mara unakula matunda.
Dai, kwa nini nimekuwa mgonjwa?
Na mbona
Kwa nini hamjani saa yenye nilikuwa napelekwa na baba hosi usiku na waacha hapa tunawaambia tunakuja.
Na siku yenye mama alikuwa unakuja unaniambia ametapika.
Of course nilikuwa najua mnatuangalia.
Kwa CCTV.
Sasa tumalize story. Sasa niwaulize juu nimesikia mkisema tukipata mtoto lazima tupate msichana, mwingine akasema kijana, mwingine akisema twins.
Twins. Kijana na msichana.
Niwaulize, what if tuko na pregnant? Ngoja, hata kuniangalia hapa kama kadrama. Ngoja nimalizie.
Ngoja, hebu nikae vizuri.
Naulizaje? Mtu akishika pregnant hajuagi kama amebeba msichana Ama kijana, ama mapacha, ama triplet, ama fourthless, five hizo.
Ama tenelesi.
Eh? Nini wewe? What if saa hizi wewe unataka msichana, si ndio? Ama twins. Na yeye Deirani apate kijana. To cut the story short, we gonna have another baby.
Wow.
We gonna have another baby.
Wow.
Ah, kuja unihagie huku mbele, kuja unihagie mimi huku mbele. We gonna have another baby.
Mom, ni kweli.
Mom is pregnant.
Si pregnant.
Huh?
The mom is pregnant. Eh. Guy.
Hey, basi sasa unalia kwa nini?
Ah, kwani ilikuwa sasa ya kilio? Sasa breaking news inaamkiana na kilio asubuhi. Ndehe, nasikiaje baba yangu? Eh? Sasa
Mama yenyu amebeba mtoto.
wewe mbona mtoto anachumiwa na dei? Nitaangua. Sasa wewe utakuwa ukiondoka karibu na mama.
Kai, you're going to be a family of five. Uko four people, yani wengine wawili kwa six.
So tunakuwaga 6. Kwa hivyo wewe umepita Breso, high five.
Tuko six.
Na Deila na cha sema tutakuwa family of 6. Na wewe unasema tutakuwa family of 5.
Mimi namshinda.
Sasa Dei, nikuulize, ruka hapa ndio watu wasikie ukijibu na kae vizuri, ulilie na hapo. Na ulilia.
Napitia aje kwa mlango?
Bresi. Sasa. Sasa tutapata mtoto mdogo. Ujue ulinipromise kuniosheaga vyombo, kuniosheaga nyumba, kunifanyia kila kitu. Sasa ndio umeanza. Sasa ni shule utaacha.
Si nikitoka shule.
Ulikuwa unaniambia mama, ile siku yenye utapata mtoto.
Si ukitoka shule. Si nikitoka shule mimi.
Na yeye Deila alikuwa ananiambia siku yenye nitapata mtoto atakuwa anampata kama amelala, kama nimeenda kitu kama washroom, anamchukua hivi anamuinua, ati venye nani anamuinuanga.
Vile unamuinuanga.
Mumesikiaje? Hebu kwanza nipeni hiyo story. Ni nini? Ona venye kanasuba. Onani mwingine na yeye ni nini umepigwa na statue?
Nakaa kama dadi.
Nimesikia. Nauliza na nijibiwe mzuri. Nimehagi mama yenyu.
Yaani ni wivu. Yaani ni wivu.
Pole, pole,
Nikamtu.
pole.
Sawa.
Yaani unasikia wivu juu umehagiwa. Ni wewe uko pregnant ama ni mimi? Ni wewe uko pregnant ama ni mimi?
Ndio moja tu wanaanza
Ni wewe uko pregnant ama ni mimi?
kwa wanaambia pongezi. Congratulations daddy.
Congratulations.
Yes.
Baby, congratulations.
Niambieni pole.
Pole.
Ah. Sasa
Si mnaona nilikuwa napikia mama.
bei, tukipata boy ama tupate girl, mtu apende mtoto mwenye Mungu atafanya nini?
Ah, mtoto ni Mungu anapeanaga, akikuja boy, akikuja
From kulia kwa base. Mom. From kulia kwa base.
ndio mkulia kwa base.
Si ulikuwa unalia? Sasa sikia base yako.
Ah. Sasa iko hivi, mtoto mwenye atakuja tuambie Mungu asanti kwa wema wake na utukufu yake.
Family of six.
Kwa sababu kutoka nyinyi mmekuwa mkiitisha mtoto, mkiitisha mtoto, mkiitisha mtoto. Wacheni nyinyi kuitisha mtoto. Mimi nilihitaji mtoto mwingine ukiwa na miaka 2 wewe. Na unakia miaka ngapi? Miaka ngapi?
Sasa vita yenye itakuwa huku.
6. Kuja na wewe, kuja usalimie watu.
Unajua sasa mimi si mlisema si mnaweza nipeleka boarding. Huyu sasa si atabaki na huyu. Si nitawamiss.
Mtoto miss. Next week, next year ukifanya poa, go to boarding school. Wazana na boarding mapema. Ni kukula vitabu, kukula vitabu, kukula vitabu.
Ya kukula chakula huko.
Ni sawa.
Kulala huko ya kukula chakula huko.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa breaking news. Umefeel aje?
Hebu peana maoni.
Family of C.
Sasa mimi ndio nahoji Blessing Wanjiku, habari yako?
Eh? Mzuri.
Umesikia news aje?
We.
Hebu toa maoni ya Wakabas family.
I'm going to be a big sister.
You have a big a big?
Wewe mimi nitakuwa sasa sister mkubwa.
Yes.
First born.
Yes.
Sasa unaona utakuwa unambeba, unasaidia mama yako ukitoka shule. Dei, umesikia aje?
Mami, unajua nikienda shule nitakuwa naenda naye. Unanisindikiza unarudi naye.
Hata akimbeba hivi.
Sasa niamshe mtoto saa 11 Blessing tukupeleke shukuru.
Saa 11 Blessing.
Ehe.
Ama basi mnikujie shule.
Ehe, na wewe?
Umesikiaje?
Si uongee, umesikiaje baba?
Umesikiaje? Siongee. Poa.
Utapata baby brother ama baby sister mwingine?
Me I don't need baby brother. Me I don't need baby sister.
Umesema baby brother kwanza.
Me I don't need baby sister.
Dei, what if ni baby sister? Si utampenda? Eh?
Hapo unajua huyo, angalia nikubie atakuwa akikuchapa kama Blessing. Sasa utakuwa mkubwa, si ndio? Sasa ujue sasa uko miaka unaelekea miaka 6.
Imagine sasa we
Kwa hivyo hiya huyu mwanamke anaweza na miaka igana.
Niko 5 years.
five, tumeachana na 5 years.
Huyo kwa miaka na huyo atakuwa ameachana na 5 years. Mipango ya Mungu achana naye. Mipango ya Mungu achana naye. Ndio jipangie mwachana na miaka mbili mbili, tatu tatu, but mipango ya Mungu ndio mzuri.
Mzuri.
Thank you.
Ah, ngojeni nimalizie video. Now, kuna watu wamekuwa wakiniambia niongelelee kidogo kuhusu cyst. Nitafanya video nikiwa peke yangu, so niwaelezee venye ilinishika, venye ilifika, venye nilienda ako ka process nitawapea. Okay? Nitaongelelea nikiwa solo, mine alone. So guys, so mtakuwa sasa mkishida hivyo. Sasa guys, sasa si wamejua?
Daddy.
Ngojeni drama after drama after drama in this house.
Daddy.
So guys, thank you for watching. Remember to subscribe. We are the Wakaba family.
Ngoja.
Mwah, tunawapenda.
Ngoja, drama ni za nini?
Do not forget to subscribe.
We, goja.
Drama ni za nini?
Wait for drama.
Ngojeni drama in this house.
Gojeni drama guys. Gojeni drama.
Kuna meweza kututhreaten.
Kuna mtu mpaka ataniosha guys.
Na tamusukurabu muhu.
Unajua mtu hajifikiagi kwa mguu, miezi inakuja 5, 6.
Aya.
Muna complain kubeba miezi 9 na sisi tunakuwa tumewabeba kila siku. Thank you for watching. Remember to subscribe to the Wakaba family.